خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu alqailu fi kitabihi alhakim. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Wassalatu wassalamu ala khairin nasi wa ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah as-sadiqul amin القائل في حديثه الشريف: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالله. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kalima yetu ya leo tutaangalia kuhusiana na as-suhba. Yani kawaida Allah subhanahu wa ta'ala kawaumba waja na kawajalia kuwa na marafiki, lakini ni yupi basi kumfanyia suhba au ni yupi kuweza kumfanya kuwa ni rafiki yako? Ndugu katika imani, tutambue kwamba imepokewa na Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Malik al-Ash'ari, kutokana na hadithi Abi Malik al-Ash'ari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qada salatahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimaliza swala yake, qada salatahu yawman thumma aqbala ila an-nasi, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza swala yake akawaelekea watu, biwajhihi, kwa uso wake, faqala, akawa ni mwenye kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhan nas, enyi watu, isma'u waaqilu, sikilizeni na kisha mtie akilini, waalamu, tambueni ya kwamba anna lillahi ibadan, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaja, laisu bianbiyain wala shuhada, waja hao si manabii wala si katika mashahidi. Yaghbituhum an-nabiyuna washuhada, katika watu hawa ambao ni wa Allah subhanahu wa ta'ala wanawaonea wivu hata manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mashahidi wanawaonea wivu. Ala majalisihim wa qurbihim min Allah, kutokana na ukaribu na vikao ulivyo nao au na ukaribu ulionao watu hawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoyasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajatha rajulun min al-a'rabi min qasiyati an-nasi, ghafla akasimama au akakaa akapiga magoti mmoja katika Arab, katika wale watu wa mashambani maarabi, min qasiyati an-nasi, akiwa nyuma kabisa ya watu, wa alwa biyadihi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na akainua na kuashiria kwa mkono wake kuashiria kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana alipoisikia maneno yale kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga magoti akiwa nyuma kabisa ya watu, kisha akawa ni mwenye kuashiria mkono wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ilhali ni mwenye kusema, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, nasun minan nasi, yani watu katika watu, laisu bianbiyain, tena watu wenyewe si katika manabii, wala shuhada, na wala si katika mashahidi. Yakbituhumul anbiya wa shuhada, eti hao watu manabii pamoja na mashahidi wanaonea wivu. Shakiluhum lana, hebu tupatie picha yao ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huyu bwana anataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amsifie sifa za watu hawa, wana nini haswa mpaka kilichowapelekea mashahidi, na tunajua ujira watu ambao wamekufa ilhali ni mashahidi, au ujira wa manabii. Lakini pamoja na yote hayo kwamba wanaonea wivu watu hawa, na ndipo kilichompelekea huyu bwana Kupiga magoti na kuinua mkono na kuashiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali kwamba anataka kuwajua hawa watu ni wa aina gani. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifhum, tusifie ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa watu, tupe sifa zao, ni watu wa design gani? Fasurra wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukapendezeshwa mno na ukafurahi mno uso wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutokana na maneno ya yule Arabi au na swali la yule Arabi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema baada ya kuyasikia yale maneno, Mtume akasema hum nasun min afnai nas, kwamba hao ni watu tena ni katika watu ambao ni wa kawaida kabisa, wanawazi'il qabail, na wala si labda ni katika kabila tu maalumu, la bali katika makabila tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea lam tasil bainahum arhamun mutaqariba, lakini hawa hawajakutanishwa kwamba labda na ukoo tu fulani au na kabila fulani ambalo wako karibu, lakini watu hawa tahabu fillah, watu hawa ni kwamba walipendana tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna nasaba yoyote kusema huyu ni mtoto mjomba wangu, yule ni washangazi yangu, yule ni wana, la, kwa kuwa tu ule unasaba wa dini yao umewapelekea wao kuwa ni kitu kimoja. Unasaba wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio uliokusanya na kuonekana kuwa ni kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa watu tahabu fillah, ni kwamba wao walipendana tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'u Allahu lahum yawma alqiyama, watu hawa atawawekea Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama manabira min nurin, atawawekea membari za nuru. Fayujlisuhum alaiha, na Allah subhanahu wa ta'ala atawakalisha katika hizo membari. Fayaj'alu wujuhahum nuran, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atajalia nyuso zao zitakuwa na nuru. Wa thiyabuhum nuran, kadhalika mavazi yao yatakuwa na nuru. Yafza'u nnasu yawma alqiyama, watu watakuwa na fezea siku ya kiyama. Wala yafzauna, na watu hawa wao hawatopata fezea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum awliyaullah, na hawa ndiyo mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatokuwa na hofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatokuwa ni wenye kuhuzunika. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Tunakuomba ewe Allah tujalie na sisi tuwe ni katika mfano wa watu hawa. Ndugu yangu mtazamaji, nini kilichopelekea hawa kuweza kupata daraja hili? Ni kwa sababu tu walitafuta suhba, walitafuta watu ambao ni watu wenye dini au ni watu ambao wanawaelekeza wao kuwatoa katika maasi na kuwaingiza katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ndio lilopelekea wao kuweza kupata daraja hilo. Hivi leo ndugu yangu katika imani, imekuwa mara nyingi daqat suduru as-salihina al-muslihina. Ni wangapi katika watu ambao ni wema tumeona nyoyo zao zimepata dhiki? Huyo anajililia kwamba mtoto hamsikii, yule anajililia ana hili ana lile. Yote haya yamepelekea kwa sababu waliwaachilia watoto wao wakaamua kutafuta marafiki, na wao walivyoamua kuwatafuta marafiki, mwisho wa siku wakatafuta marafiki ambao sio, ikawa ni sababu ya wale watoto kuangamia. Na leo tunalalamika kwamba mtoto anisikii, mtoto ana hivi ana vile. Yote haya ni matunda ambayo tumeyapangilia ama tumeandaa sisi wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na yoyote anayekupateni nyinyi katika misiba ni kutokana na yale ambayo mmeyaotesha nyinyi wenyewe. Ndugu yangu katika imani, tujue kwamba sheria ya Kiislamu imeamrisha kwamba mtu anapotafuta rafiki basi angalie ni nani wa kumfanya rafiki, kwa sababu inaweza ikawa kwamba wewe kwa kupitia huyo rafiki ukapata pepo, au kwa kupitia rafiki pia ikawa ni sababu ya wewe kuangamia. Laqad athara an ghairi wahidin min as-sahaba wat-tabi'ina, imekuja athari ya wakati, yani kwa zaidi ya mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, watabi'ina, pamoja na matabi'ina, wa ulamai umma, pamoja na ulama wa umma. At-takidu ala anna as-sahiba as-salih, wanatilia mkazo wote hawa ya kwamba rafiki atakayekuwa ni mwema, ni'matun min ni'amillahi, hiyo itakuwa ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuaddu min a'dhami ma yun'imu bihi Allahu ala 'abdihi Inahesabika hilo ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni kubwa kabisa, ambazo anamneemesha mja wake. Yaqulu Muhammad bin Wasi, anasema Muhammad bin Wasi, lam yabqa min al-aishi illa thalathun, haijabakia katika maisha isipokuwa mambo matatu. As-salawatu al-khamsi, swala tano, yusallihinna fil jami', wanaziswali swala hizo wote, fayuta fadlahunna, kisha fadluhunna, wakawa ni wenye kupewa fadhila zake, wayukfa sharruhunna, na wakawa ni wenye kusamehewa shari zao. Wajalisun salih, na kumpata rafiki ambaye ni mwema. Jalisi, mtu utakayekuwa ukisuhubiana naye ambaye ni mwema. Tufiduhu khairan wa yufiduka khairan, akawa ni mwenye kukupatia wewe kheri na wewe ukawa ni mwenye kumfidisha kheri. Wakafafu min alaishi, bali pia na kipato ambacho ni kidogo ambacho kitakuwa kimekukidhi katika maisha yako. Walaqad harisat ash-shari'atu ala bayani ahamiyati ikhtiyari ar-rafiq, lakini pia sheria ya Kiislamu imepupia na ikaenda mbali zaidi juu ya kubainisha umuhimu wa kumchagua rafiki fi tariqi safarin au tirhalin, sawa sawa iwe ni unapokuwa safarini au unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Fa kaifa bisuhbatin yatulu zamanuha, vipi sasa kwa yule ambaye atakayekuwa ni rafiki na ilhali unategemea kwamba muda wake utakuwa ni mrefu wa wewe kuwa naye. Yani ilhali kwamba mtu anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anatakiwa kwamba aangalie ni yupi ambaye atakayesuhubiana naye. Sasa katika maisha yako yote unayoishi na ni muda ambao ni mrefu, inatakiwa uliangalie kwa makini sana, ili usije ukamfanya mtu ambaye siye ukamfanya kuwa ni rafiki na ikawa ni sababu ya wewe kuangamia hapa duniani mpaka kesho akhera. Thumma innal ayati alwarida fil Qur'ani almajid, kisha hakika aya zilizokuja katika Qur'ani tukufu, wakadha ma warada min nususi sunnati nabawiyya, kadhalika mambo ambayo yamekuja katika nasu za sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuakidu, zote hizo zinatilia mkazo ala darurati alhadhari min suhbati su, zinatilia mkazo juu ya udharura kwamba mtu asije akachagua rafiki mtu ambaye ni mbaya, wa mujalasatu ahli su, bali pia hata zinatukataza kukaa na watu ambao ni wabaya. Ndugu katika imani, anasema Said bin Abi Ayyub, la tusahib, usije ukasuhubiana sahiba sui, na mtu ambaye ni muovu, fa innahu qit'atun minan nari, kwani huyo atakuwa ni kipande katika moto, ni kwamba atakukatia sehemu katika moto. La yastaqimu wudduhu wala yafi biahdi, mapenzi yake hayawezi kunyooka, kadhalika mtu huyo atakuwa si mwenye kutekeleza ahadi zake. Wa tilka ba'du nusus alwarida fi at-ta'kidi ala khuturati suhba, na hizo basi ni baadhi tu ya nasu ambazo zilizokuja au ni baadhi tu ya dalili zilizokuja juu ya kutilia mkazo mtu anapotafuta rafiki basi atafute rafiki wa aina gani. An-nasul awwal, dalili ya kwanza, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambao watu ambao wamekuwa ni madhalimu watakapokuwa ni wenye kung'ata mikono yao, yaqulu, na ilhali ni wenye kusema ya laitani, ya laitani, yani anatoa majuto, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, yani ole wangu lau ningelichukua njia au ningelifuata pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam njia. Ya wailata, majuto yaliyoje, laitani lam attakhidh fulanan khalila, yani laiti mimi nisingemfanya fulani kuwa ndiyo kipenzi changu, kwa sababu ndiyo alionipoteza mimi kutoka katika njia ya haki. Laqad adallani ani dhikri, kwani yeye amenipoteza katika njia, baada idh jaani, baada ya kuwa tayari haki ilishanifikia. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula, na tayari shaytani kwa mwanadamu ni khaini. Ndugu katika imani, innahu mashhadun badi', hakika hiyo ni mashhadi ambayo ni ya kimfano, yahkihi alquranul karim, ni mashhadi ya hali ya juu sana ambayo Qur'ani tukufu inaelezea, an sahibin, juu ya mtu ambaye akhraja sahibahu min tariqi alhidayah, amemtoa rafiki yake katika njia ya uongofu, wa aadahu ila tariqi alghawiya, na kisha akamrejesha katika njia ya upotevu, njia ya kumpeleka motoni.
Faadaa alayhi fursata an-na'im, akampotezea fursa yeye kuweza kuneemeka yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa hinaha adhhara an-nadamata fi yawmin la yanfa'u fihi an-nadam, na wakati huo basi akawa ni mwenye kudhihirisha majuto katika siku ambayo hayatosaidia tena majuto, ilhali anang'ata vidole, anang'ata mikono kwa kusema natamani ilikuwa ni sababu ya kwamba mimi ilikuwa kwa sababu kwa kupitia mtu huyu imekuwa ni sababu ya mimi kuangamia. Kwa hiyo lau nisingelimfanya kuwa ni rafiki, bora ningefuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikawa ni mwenye kuongoka. Wa in kana baadhi ahli tafsir dhakaru li hadhihi al-aya, pamoja na kwamba kuna baadhi ya ahli tafsir wametaja kuhusiana na aya hii sababan, kwamba sababu ya kushuka kwa aya hii an Abi Jahl, kwamba ilikuwa ni kwa Abu Jahal, waqad adalla sahibahu Uqba ibn Abi Mu'ayth, na ni kwamba yeye alimpoteza rafiki yake Ibn Abi Mu'ayth, wa rafiqu darbihi, na ni rafiki yake katika maisha yake, illa annaha ama, isipokuwa aya hii inakuwa ni ama likulli zamanin, kwa kila zama na kwa kila ambaye atakayefanya mfano wa hawa, basi na yeye atakuwa ni mwenye kuingia katika kipengele hicho. Falibratu biumumi as-sabab, ibra ama mazingatio yataangaliwa kutokana na sababu, biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Ndugu katika imani, tutambue kwamba almutaamilu fiha, mwenye kuchunguza kuhusiana na suhba ambayo ni mbaya, atahisi kwamba atatambua kwamba ni mazingira ambayo yanampelekea mtu kumtoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuingiza katika moto. Kwa hiyo ni mimi na wewe kuangalie ni yupi wa kuweza kumfanya rafiki. Kabla hujamfanya rafiki, basi angalia ni nani wa kuweza kumfanya rafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu, mmoja wenu anakuwa katika dini na tabia ya rafiki yake, basi mmoja wenu ni angalie ni yupi wa kuweza kumfanya rafiki. Ukimfanya rafiki mlevi, iko siku utaingia kwenye ulevi. Ukimfanya rafiki mzinzi, iko siku utaingia kwenye uzinzi. Ukimfanya rafiki mtu ambaye ni wa mihadarati na mengineyo kama hayo, iko siku na wewe atakuvuta katika mazingira kama hayo. Ndugu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, isubirishe nafsi yako kuwa pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao mlezi, bilghadati wal ashi, sawa sawa ni nyakati za asubuhi ni nyakati za jioni, yuriduna wajhahu, ilhali wanatafuta ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anaamrishwa asuhubiane na watu ambao ni wema, watu ambao wanajituma katika ibadati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao itakuwa ni sababu ya yeye kuweza kupata janna. Kinyume na hapo atakuwa ni mwenye kuangamia. Ndugu katika imani, hadhihi suhba, suhba ya aina hii ya wewe kusuhubiana na watu wema, tuinuka ala taati llah, itakupelekea wewe kukusaidia juu ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Razaqaka Allahu biha fala tudayyiha, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuruzuku hiyo taa na wala usije ukaipoteza, wala tufarrit fiha, na wala usije ukafanya ifrati katika hilo la wewe kutafuta ni yupi kuweza kumfanya rafiki ili iwe ni sababu ya wewe kuongoka. Sayatika shaitan, wakati mwingine huenda akakuijilia shaitani, wayudhakiruka bisuhbatika sayyi'a as-sabiqa wa yaqulu lak, akakukumbusha kuhusiana na marafiki zako waliokuwa wabaya ambao walishatangulia huko, wayaqulu laka, na akawa anasema aina al-ishra, yako wapi maisha hivi leo? Aina suhba, iko wapi suhba uliokuwa nayo? Aina sadaqatu sabiqa. Faqul lahu, ikiwa sheitani atakuijilia na mazingira hayo na ilhali tayari umeshabadilika, umetoka katika marafiki ambao ni wabaya, umekuwa ni mzuri, basi faqul lahu, mwambie huyo sheitani, lan astajiba laka farabbi qal, sitokuitikia kwani Mola wangu mlezi amesema, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala usimtui yule ambaye ameughafilisha moyo wake na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaba hawa, na akawa ni mwenye kufuata matamanio yake, wa kana amruhu furta. Waqad qila anna hadhihi al-aya, na pameshasemwa kwamba hakika aya hii nazalat fi Umayya bin Khalaf alladhi rafada suhbata haula'i ad-du'afa wal-fuqara.
Wakasema kwamba aya hii ilishuka kuhusiana na Umayya bin Khalaf ambaye yeye alikataa kusuhubiana na watu ambao wanaonekana ni madhaifu, watu ambao wanaonekana kwamba ni mafukara, na ilhali wanashikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, eti kwa kuwa tu wao ni mafukara, yeye akakataa kusuhubiana nao na akawa amesuhubiana na watu ambao ilikuwa ni sababu yeye kuangamia. Fa idha bilqur'ani yuakkidu ala anna qimata as-suhba, hivyo basi Qur'ani ikatilia mkazo ya kwamba qima na nafasi ya suhba, kusuhubiana, laysat bil aghna wal aqwa, hiyo haikubiane naye au huyo ana nguvu ndio nisuhubiana naye, walakin bil a'rafi bi rabbih wal aqrab minhu, lakini suhba anatakiwa mtu aifanye awe karibu na yule ambaye atakuwa anamtambua Mola wake kisawasawa na yule ambaye yuko karibu zaidi na Mola wake. An-nasu thani, nasu ya pili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Idha aradta an ta'rifa qimata shakhsin, utakapotaka kujua nafasi ya mtu, fandhur suhbatahu ta'rifu qimata, angalia kwamba huyu mtu ni nani anayesuhubiana naye, basi wewe utakuwa umeshapata jawabu. Walidhalika qala ba'dhum, na kwa sababu hiyo wakawa wamesema baadhi yao, qul li man sahibaka aqulu laka man anta, niambie wewe rafiki yako ni nani, basi na mimi nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Haya ni maneno ambayo amesema hukama kwamba anapotaka kumjua mtu kwamba akhlaki zake na tabia zake, basi yeye huangalia tu marafiki ambao anasuhubiana nao ni marafiki wa aina gani. Laqad akada an-nabiyyu al-habibi sallallahu alayhi wasallam, na ametilia mkazo Mtume sallallahu alayhi wasallam darurata an yatakhayyara al-mar'u ashaba, kwamba umuhimu wa mtu kuweza kuwachagua marafiki zake, la ayatruka nafsahu, si kwamba aweze tu kuiacha nafsi yake hakadha, yani aiachilie tu hivi hivi, liman yaltaqihi au yuqabilu, kwa yoyote yule atakayekutana naye au ambaye atakayesubiana naye, fi amalin, sawa sawa iwe ni kazini au sakanin au safarin, iwe ni katika makazi au iwe ni safarini, duna ayatamahasu asimata wasifati, asije akapuuza ili badala kwanza ya kuchunguza hawa watu ambao wanasubiana ni watu wa design gani, kwa sababu Mtume amesema falmaru ala dini khalilihi, kwamba mja anakuwa na tabia na akhlaki za rafiki yake. Falyanzuru kulla shabin, basi anatakiwa falyanzuru kullu shabin, kila kijana anatakiwa aangalie sawa sawa, au kijana wa kiume ama wa kike, aangalie ni mtu gani wa yeye kumweza au kuweza kumfanya kuwa ni rafiki. Inna suhbata lam tu'addu qasira ala man nuqabiluhum, na suhba ama kusuhubiana hakujaishia tu kwamba kukaishia pale kwa wale watu ambao tunaokutana nao, la fi hayatina alamalia, yani katika maisha yetu haya ya kawaida, walmihnia, pengine wale marafiki tunaokutana nao makazini, bal batat as-suhba taghzuna abra as-safahati, bali suhba kwa zama tulizo nazo zimeenda mbali zaidi. Kawaida zamani ilikuwa ikichukuliwa kwamba mtu soba labda ni mtu anayekuwa naye labda kazini, mtu anayekuwa naye nyumbani, mtu anayekuwa naye safarini, la, lakini kwa sasa hivi tunatakiwa tutazame sana, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo fitani zimekithiri. Tuna watu wanafanya marafiki kwa kupitia social media, kwa kupitia vitu mbalimbali kama hivyo. Unaweza kukuta mtu umempata rafiki ima kwa kupitia WhatsApp, kwa kupitia Facebook, kwa kupitia Twitter. Unatakiwa umtambue kwamba huyu ambaye ninayemfanya kwamba ni rafiki, ni rafiki wa aina gani. Kinyume na hapo, unaweza ukashangaa kwamba unaangukia katika majanga, au unaweza ukajikuta kwamba tayari ima usipomwathiri wewe, yeye anaweza akakuathiri na kuweza kukutoa katika dini yako. Ndugu katika imani, tutambue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza kumfanya rafiki ambaye ni mbaya, bali zikaja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaelezea kuhusiana na mtu ambaye anayesuhubiana na mtu ambaye ni mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigia mfano akasema mfano wake ni sawa na mtu anayeuza marashi. Yani mtu anayeuza marashi ukimfanya kwamba ni rafiki, basi ima anaweza akakupatia marashi yale au basi hata akakupaka tu ukatoka na harufu nzuri. Na mtu atakayemfanya rafiki ambaye ni mbaya, basi atambue kwamba ni Mtume akapigia mfano ni sawa na mtu anayevua vyuma, basi ima akuudhi au wakati mwingine hata zile cheche tu ziweze kuchoma nguo zako. Ndugu zangu katika imani, Tutambue kumtafuta rafiki ni katika jambo ambalo ni la msingi sana, sheria imetuamrisha tulichukulie umuhimu wa hali ya juu sana. As-suhbatu salihah ta'malu ala islahi hali sahib, kwamba kuchagua rafiki mzuri hili linapelekea kuwa nzuri hali ya yule ambaye anayefanya kazi ya kumtafuta rafiki pale atakapokuwa ni mwenye kukosea, kwa sababu na rafiki ambaye ni mzuri huenda akakukataza akamwambia huku na kuelekea siku. Wa sadaka Umar radhiyallahu anhu, na amesema kweli Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pale aliposema rahimallahu mra'an, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu mtu au mja, ahda ilayya uyubi, ambaye amenipa hadia kutokana na ile aibu yangu. Bi maana amemuona kwamba yuko katika makosa, akamwambia hili ni moja mbili tatu umekosea, kwa hiyo huyu anamuombea dua. As-suhbatu at-tayyiba tad'uka da'iman litaraqi at-ta'abbudi, kuwa na suhba nzuri, kutafuta rafiki ambaye ni mzuri kuna kupelekea wewe kuweza kupanda katika ibada na kuweza kuwa katika mazingira ambayo siku zote yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minu lilmu'min, kwamba mu'min kwa mu'min, kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dan, ni kama vile wajengo moja kwamba linashikana na kutiliana nguvu baadhi yake kwa nyingine. Washabbaka baina asabi'i, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaelezea haya akawa amekutanisha vidole vyake. As-suhbatu saliha tushifuka ila taubati nasuha, yani katika matunda ya wewe kusuhubiana na watu wema kuna kupelekea wewe kukutuma na kukuvuta kuingia katika taubatan nasuha. Fakama thabata, kama vile ilivyothibiti fi qissati qatil almia, kwa yule mtu ambaye aliua watu 100, hina arada tauba, zama alipohitajia kutubia, dallahu rajulu alalim, alimwelekeza mtu ambaye ni alim ila suhbati salih, akamwambia kwamba tafuta watu ambao ni wema uweze kusuhubiana nao. Faqala lahu, kisha akawa ni mwenye kumwambia intaliqi ila ardhi kadha wa kadha, nenda kwenye ardhi fulani, fa inna biha unasan ya'buduna Allah, kwani huko kuna watu ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha ma'ahum, kisha mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nao. Wala tarji ila ardhika fa innaha ardu su, na wala usije ukarejea katika ardhi yako, yani katika sehemu ambako ulikotoka, kwani hiyo ni ardhi ambayo ni mbaya. Wakanat natija annahu mata taiban, na ni kweli ikawa natija ya mtu huyu akawa amekufa na ilhali yeye ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghafara Allahu lahu wa adkhalahu jannata, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe na Allah subhanahu wa ta'ala akamwingiza janna. As-suhbatu at-tayyiba ayuha al-ahibba, yani suhba ambayo ni nzuri, yani kusuhubiana na watu wazuri, tudhakiruka bidhikriha idha dhukirat, kunapelekea wewe kutajwa hata pale wao wanapotajwa. Kama yudhkaru, kama vile inavyotajwa a'azzaka Allahu ta'ala, yani kama ilivyotajwa kisa cha ashabul kahf, mpaka hata mbwa tu ambaye walikuwa wamesuhubiana naye akaweza kutajwa kwa sababu ya nini? Kwa ile suhba ya wale watu ambao walikuwa amesuhubiana nao. Kadhalika as-suhbatu saliha la tashqa bimujalasatihim, kusuhubiana na watu wema hakupelekei mtu kuwa ni muovu, bal rubbama yughfaru laka bisuhbatika iyahum, na huenda pia ukapata hata msamaha kusamehewa wewe kwa kule tu kusuhubiana nao. Fa fil hadithi sahih, katika hadithi ambayo ni sahih, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika. Malaika hawa kazi yao wao hutembea katika mabarabara, yaltamisuna ahla dhikr, wakawa ni wenye kuwatafuta watu wa dhikri, watu wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wajadu qauman, pindi watakapokuta watu ambao watu hao fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, watakapokuta watu ambao wamekaa mahali na ilhali ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tanadau, basi wao huitana, watu hao ambao hao malaika huitana kwa kuambizana, halumu ila hajatikum, njooni katika haja yenu, katika kazi ambayo imetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadith fi khitamihi, na Hadithi katika mwishoni mwake, anna Allah ta'ala qala limalaikatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia wale malaika wake pindi watakapokuwa wamekuta wale mabwana ilhali ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwaambia malaika wake, fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum, hakika na kushuhudisheni yangu mimi tayari nimeshawasamehe. Qal, kisha mmoja katika malaika atasema malakun, yani yaqulu malakun min almalaika, atasema mmoja katika malaika wale, fihim fulanu laysa minhum, lakini ewe Allah umesema kwamba umewasamehe, lakini yuko bwana mmoja si katika wao. Innama jaa lihaja, hakika yeye amekuja tu kwa ajili ya haja fulani. Qal, kisha Allah subhanahu wa ta'ala husema humul julasa la yushqa bihim jalisuhum, hawa ni watu ambao hata yule tu atakayekuwa ni kwamba ni mwenye kusuhubiana nao, basi na yeye pia hawezi kuwa ni muovu. Ndugu katika imani, as-suhbatu salihah, kusuhubiana na watu wema, suhba ambayo ni njema, tumathilu fursatan limahabbati llahi ta'ala, kunapelekea wewe kupata mahaba, kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad warada fil hadithi inda Muslim fi sahihi, kwani imewaridi, imepokewa hadithi kutoka kwa katika sahihi Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaelezea Mtume anasema, anna rajulan zara akhan lahu, ya kwamba kuna bwana mmoja alipata kumtembelea ndugu yake fi qaryatin ukhra, katika kijiji kingine. Fa arsada Allahu lahu ala madarajatihi malakan, wakati huyu bwana yuko njiani akielekea kwenda kumtembelea rafiki yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia malaika. Falamma ata alayhi, yule malaika alipomwendea yule jamaa, qala aina turid, akamwambia unakusudia wapi, unaelekea wapi? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, yule bwana akasema kwamba namtembelea ndugu yangu katika kijiji hiki. Qala, yule malaika akamuuliza kwa kumwambia, hal laka alayhi min ni'matin tarubuha, je, kuna neema yoyote au kuna chochote ambacho unahitajia labda kutoka kwake, labda au una muamala wote, kuna biashara yoyote uko nayo ndipo umeamua kumtembelea? Qala, akasema la ghaira anni ahbabtuhu fillahi azza wa jalla, hakuna jingine lolote isipokuwa tu ni kwamba mimi nimempenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, kisha akasema fa inni rasulullahi ilaik, yule malaika akamwambia yule bwana, hakika yangu mimi ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe, bi anna Allah qad ahabbaka, na nakupa habari ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda, kama ahbabtahu fi, kama vile wewe ulivyompenda bwana huyo. As-suhbatu at-tayyiba ayuha al-ahibba, yani suhba, urafiki ambao ni mzuri, tuaddu fursatun dhahabiyya, kunapelekea kupata fursa ya kidhahabu, lilmahabbati al-ukhrawiyya, kupata mapenzi ya akhira, walidukhuli aljanna, bali pia hata kuingia peponi, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Fakullu suhbatin qamat ala asasi ghairin salim, na kila suhba ambaye imesimama kwa misingi ambayo si salama na wala si misingi ambayo ni ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanat sababan linadami sahibiha, itakuwa hiyo ni sababu ya kujuta yule mwenye kuwa na suhba hiyo, fi dunya wal akhirah, hapa duniani mpaka kesho akhira. Illa suhbata salih, isipokuwa tu suhba itakayekuwa ni njema. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina, wale marafiki wale vipenzi siku hiyo, siku ya kiyama, ba'duhum li ba'din aduwwun, siku hiyo ambayo ni siku ya kiyama watakuwa ni maadui wale ambao walipendana tu kwa ajili ya mambo mengine tofauti na nini, na suhba inayopelekea wao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hao ambao walipendana kwa mapenzi hayo, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama watakuwa ni maadui baadhi yao juu ya wengine, illa almuttaqin, isipokuwa tu kwa wale watakaokuwa ni wacha Mungu. Waqad thabata anna sahiba salih, na imethibiti pia kwamba suhba ambayo ni njema au yule rafiki atakayekuwa ni mwema, idha dakhala aljanna, atakapokuwa ni mwenye kuingia peponi, falam yajid sahibahu, na ikatokea kwamba hajampata rafiki yake, alladhi kana yurafiquhu ahyanan fi taati, ambaye alikuwa akisuhubiana naye katika taa alipokuwa duniani, wa rubama qasara, na huenda huyu rafiki alifanya baadhi ya mapungufu ikawa ni sababu ya yeye kuto kuingia peponi.
Lam yadkhulul janna, ikawa hajaingia peponi. Laja hadha sahib ila rabbi, huyu kipenzi ambaye ameingia peponi atamwelekea Mola wake, yatlubu rufqata sadiqihi lahu fil janna, na ilhali atakuwa ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ampe amkubalie rafiki yake kuweza kuingia peponi. Fayataatafu rabbuna alayhima bidukhuli jannati, na Allah subhanahu wa ta'ala atamridhisha mja wake na kuweza kumuingiza yule rafiki peponi. Wayakfi dalilan ala dhalika aidan, bali pia inatosha kuwa ni dalili katika hilo pale katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema anna sab'ata alladhina yamunnu Allahu alaihim bidhillihi, katika wale watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa neema ya kuwafunika katika kivuli chake katika arsh siku ya Kiyama, anasema warajulani, na watu wawili, tahaba fillahi, ambao walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ijtama alayhi, ambao walikaa pamoja, watafarraqa alayhi, na ikitokea kufarikiana basi wakafarikiana, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha, na kwa kupitia hili basi, fa inna suhbata saliha, hakika suhba ambayo ni njema, kumtafuta rafiki ambaye ni mwema, quwwatun lilfardi walmujtami, hilo linakuwa ni nguvu katika mtu mmoja mmoja, kadhalika kwa jamii nzima kwa ujumla. Ndugu katika imani, mpaka kufikia hapa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atufufue pamoja na manabii pamoja na mashuhada. Mwisho niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.